Kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Kanali Shija Lupi amefunga mafunzo ya usimamizi wa mifumo ya ubora ISO 9001:2015, ambapo pia amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kufanya kazi kwa weledi na kuwa tayari kutoa elimu aliyoipata kwa wenzao ambao hawakubahatika kuhudhuria mafunzo hayo. Kanali Lupi amewasisitiza wahitimu hao kuendelea kujifunza ili kuongeza tija ya utendaji kazi ndani ya shirika.
Wito wangu kwao ni kuendelea kushirikiana na sisi pamoja na kampuni yetu ya SUMA Guard katika hatua zinazofuata za utekelezaji wa kile walichofundisha, na uhakika kwamba tutaendelea kufanya consultation. Hamjamaliza bado, tutakuwa na nyinyi. Vile vile niwapongeze wanafunzi wote kwa utayari wao wa kushiriki mafunzo haya kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja na wiki moja. Mmepata wasaa wa kushiriki darasani na kuwa tayari kubeba dhamana ya kuelimisha wengine kile mtakachojifunza. Njia ya mabadiliko huanza na maamuzi yenye nia na thabiti. Kama kampuni mmechukua mwelekeo sahihi. Niwapongeze tu kwa sababu mngeweza kutulia mkasubiri bila kufanya hivyo na utekelezaji wenu ungeenda, lakini mmeamua kwenda mbele zaidi kujiongeza. Nikupongeze tu Kanali Masanja kwa kuleta mabadiliko SUMA Guard. Kwa sasa nadhani tutakuwa na standard ambayo inatakiwa kimataifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited, Kanali Joseph Masanja ameeleza lengo la kuendesha mafunzo hayo.
Kampuni iliona umuhimu wa kupata mafunzo haya na cheti cha ubora wa kimataifa ili kuongeza tija ya uwajibikaji kwa watendaji wake ikianzia idadi hii. Lakini kulikuwa na madhumuni ya kuhakikisha katika kipindi cha miaka mitatu, yani 2022 hadi 2025, elimu hii iwe imewafikia watendaji takribani wote wa kampuni hii ya SUMAJKT Guard.
Mafunzo ya ISO yalizinduliwa rasmi tarehe 3 Februari mwaka 2022, na leo tarehe 11 tunatarajia mafunzo haya kuhitimishwa rasmi na wewe mgeni rasmi kwa kushirikiana na watendaji wa SUMAJKT Guard Limited, miongoni mwao wakiwamo maafisa, askari, raia na wasimamizi wa walinzi au supervisors kutoka idara zote za kampuni. Mafunzo yaliyotolewa yaligawanyika katika sehemu kuu sita, ikiwamo uelewa kwa ujumla juu ya ISO, yaani awareness program, uchambuzi wa mapungufu ya mfumo wa ubora ndani ya SUMAJKT Guard ambao tunahusisha masuala ya gap analysis, utekelezaji wa matakwa ya kiwango cha ubora ambayo ni implementation of ISO 9001 ya mwaka 2015, uandaaji wa nyaraka kwa mujibu wa kiwango cha ubora ambayo documentation as per ISO 9001 ya mwaka 2015, ukaguzi wa ndani kwa mujibu wa kiwango cha ubora, development of internal auditors as per ISO 9001 of 2015, na mafunzo kwa wakufunzi ambayo ni training of trainers.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Mhandisi Steven Minja kutoka TBS, yeye ana haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Engineer Steven Minja, natokea shirika la viwango TBS, na tumeendesha mafunzo ya kuhusu mifumo ya ubora wa kiuongozi kwa shirika la SUMAJKT Guard kwa muda wa mwezi mmoja sasa, tokea tarehe 3 Februari mpaka mahitimisho ya leo tarehe 11 Machi. Mafunzo haya yalikuwa yana nia ya kuwawezesha SUMAJKT Guard viongozi mpaka wale watu wa chini kabisa kuweza kuweka mifumo ya kiuongozi kuwa na ubora unaojulikana kitaifa na kimataifa. Mifumo hii ya ubora wa kiuongozi inasaidia sana katika kuweka swala la ushindani, kuongeza ufanisi wa ndani, kuongeza tija na vile vile kusaidia shirika la SUMAJKT Guard kuweza kupata wateja zaidi, kwa sababu linaweza sasa hivi kuweka mifumo yake katika ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa, na hivyo kuweza kuisaidia SUMAJKT Guard kuweza kupata wateja zaidi, kukidhi matakwa ya wateja zaidi na vile vile kuweza kusonga mbele zaidi kimataifa.
Mimi naitwa Afra Lukanga, ni mwanafunzi wa haya mafunzo ya ISO 9001 2015 yakielezea umuhimu wa kuwa na mfumo wa ubora kwenye taasisi. Kwa hiyo tumejifunza mengi kuhusu namna gani tunapaswa kuendesha taasisi katika mfumo wa ubora, kuweka nyaraka zetu sawa na pia idara zikae sawa kwa uelekeo unaoeleweka. Yaani idara moja iwe na mahusiano na idara nyingine na idara zote ziwe na nyaraka zilizoandikwa zenye utaratibu wa kuelezea kazi ya kila mmoja na namna gani kampuni iende kwa manufaa zaidi. Lakini zaidi ya yote tumejifunza umuhimu pia wa mteja, kwamba sisi tunafanya biashara ya ulinzi. Kwa hiyo namna gani ambavyo tunatakiwa kuhandle mteja kama mtu muhimu sana kwenye biashara ya namna yoyote ile kama tunavyojua. Kwa hiyo tumejifunza namna gani ya kuhandle mteja kuanzia anapoleta ombi lake kwetu mpaka ombi lake linapotekelezwa. Kwa ujumla wake ni hayo tuliyojifunza kwenye mafunzo haya, na tunaamini kabisa kwamba kwa mafunzo haya basi kampuni yetu itabadilika kimfumo.
Kwa majina naitwa Flavian Emmanuel, ni mwanafunzi wa ISO 9001 2015. Nimejifunza kuhusu viwango vya ubora kwa sababu ISO 9001 2015 anazungumzia viwango vya ubora vya taasisi. Umuhimu wa haya mafunzo ni kutuwezesha sisi kuweza kuendana na mfumo wa ubora wa taasisi. Kama tutaweza kuendana na mfumo wa ubora wa taasisi utatuwezesha, kwa sababu kwenye mfumo wa ubora kuna masuala ya management. Kwa hiyo tumejifunza masuala ya management, jinsi gani process zetu zinaweza kuinteract baina ya process moja na process nyingine. Lakini vile vile tumejifunza kuhusu masuala ya documented information, jinsi gani zile dokumenti zetu ambazo kama katika process, kila process lazima iandae dokumenti zake. Kwa hiyo leo na kesho kutwa anawezekana mtu akawa hayupo ofisini, lakini mwingine yupo na anajua jinsi gani ile kazi inafanywa, kwa sababu kuna kuwepo na documented information. Lakini kingine, umuhimu wa haya mafunzo ya ISO 9001 2015 yanatuwezesha katika ile continuous improvement ya taasisi yetu, na vile vile yanatuwezesha katika ushindani wa kimasoko, kwa sababu tunakuwa naendana na zile taratibu za kimataifa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuliwini soko, kwa sababu procedure na taratibu zote tunakuwa tuna operate kama ISO 9001 2015 inavyotaka.